Takriban mita 300 toka lango kuu la kuingia chuo kikuu cha Kibabii, tunafunga safari kuelekea kijijini Namaloko. Hiki ndicho kijiji kinachoogopewa zaidi na wanafunzi wa chuo kikuu cha Kibabii kutokana na mazingira ya kutisha na tabia za kishirikina zinazoaminika kufanyiwa kule. Emmanuel Wanjala, mkazi wa Butieli, kijiji kinachopakana na kijiji cha Namaloko, anatuchorea taswira ya kule tunakoenda.
Jina naitwa Emmanuel Wanjala Wanyonyi, mkazi wa Butieli jirani ya Namaloko. Hii kijiji ya Namaloko jina lake linatokana na spring yake ambayo ilianza kitambo, babu za mababu zetu walitumia hiyo spring, na jina lake ilikuja kwa sababu ya hivi. Hiyo kijiji inasemekana ya kwamba wakati ilianza pale palikuwa pa msitu mzito. Hata saa hii tukiangalia pato kwa msitu kako. So kuna vitu mingi ilikuwa inafanyika hapo. Unaweza enda hapo labda ukutane na mtu na night runners hawa wakufukuze utoke mbio, ama upatane na nyoka, ama upatane na vitu za ajabu ajabu.
Tamaa na ari ya kujua zaidi kuhusu kijiji cha Namaloko ilifanya tuendelee na safari yetu ikiwa tumeingiwa na uoga. Tulifika kwa maji haya Namaloko yanayoaminika yamekuwa hapa kwa takriban miaka zaidi ya 100. Na baada ya kupata kopo la maji tulifululiza moja kwa moja hadi kwa boma la mzee Joseph Masika ambaye ni mzee wa kijiji hiki cha Namaloko. Mzee Joseph akitueleza ni nini haswa kilichangia kijiji hiki kuitwa Namaloko.
Sasa kwa majina mimi najulikana kama Joseph Masika, mkaaji wa Namaloko area. Sasa jina Namaloko hii, mimi nikizaliwa nilipata hii jina inaitwa Namaloko. Na hii kitu Namaloko, hii jina ya Namaloko hii, kwa vile nilisikia kitambo wazee wakisema ati hapo tulikuwako na uroki ama uchawi uchawi. Watu walikuwa wana, sijui hao watu wenye wanatoanga nini, wanaitwaje tena kwa, sasa sisi tulisikia ati walikuwa wanaficha ficha hapo kitu ya sijui kitu kama vitabu ya wanafunzi, vitu kama viraka, ma uniform, sijui nini, walikuwa wanaweka hapo chini. Sasa kuna wataalamu wenye huwanga wakikuja hapo wakitoa. Sasa alafu hiyo jina ilianzia hapo.
Na je, jina hili Namaloko lina maana gani? Mzee Joseph anatafsiri.
Kwa lugha ya sisi ya Wabukusu, Namaloko ni kitu yani uchawi uchawi. Namaloko yani kuroka mtu yani, si unaona kuroka na Namaloko, si unaona ina resemble, inakuja karibu pamoja. Yeah.
Margaret Masika ambaye ni mkewe mzee Joseph anaeleza kilichopelekea maji ya kijiji hiki kuitwa Namaloko.
Hiyo mto kitambo walikuwa wanachota tu chini, ilikuwanga tu maji ya chini, iko tu kama shimo hivi kubwa tu hivi. Sasa watu wanachota chini, mang'ombe zinakunywa kando, na tena vile waliita Namaloko, watu walikuwa wanamalizia hapo, yani kimila yao. Kuna watu wengine wanakuja ati wanafanya kimila hapo kwa mtoni. Sasa wanamalizia hapo kimila yao. Kuna wamama wengine huwa hawazai, wengine wameenda mahali wamewaambia enda mfanye hivi na mpeleke kwa mto. Sasa wanakuja na hizo vitu wanaiweka hapo kwa mto. Sasa asubuhi watu wakienda hapo maji wanapata hizo vitu. Sasa ndio wakaanza kuitanga ati Namaloko, Namaloko. Wanapata labda mtu ameleta hapo kitu kama uteo, amepanga panga vitu aina ya chakula, yani kuja kumalizia hapo hiyo kimila yake. Tena watu wanaroga watu, wanakuja wanaeka hapo. Sasa hao wataalamu wenye wanakuja kama mapasta hivi, wanakuja wanang'oa hapo kwa hiyo mtoni. Sasa ndio wakaiita Namaloko.
Toka kijijini Namaloko nikiripotia Kibu TV, langu jina ni Paul Wanjala.